Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC umeanza ziara yake ya siku 5 kwa wanachama wake wa kanda ya kati ambapo ni Morogoro, Dodoma na Singida. Ziara hiyo imeanza leo mkoani Morogoro ambapo imetembelea wanachama wawili ambao ni Tanzania Initiative for Social Economic Relief TISA na Morogoro Paralegal Center MPLC ambazo zote zipo katika manispaa ya Morogoro.
Ila kwanza ilikuwa zuri kweli.
Akizungumzia ziara hiyo, meneja programu wa THRDC Remi Lema amesema ziara hiyo inalenga kutembelea wanachama wa mtandao ili kufahamu kwa ukaribu hali zao za utendaji kazi pamoja na kutembelea mashirika yasiyo ya wanachama ili kuongeza idadi ya taasisi za kutetea haki za binadamu hapa nchini.
Mtandao umeundwa na wanachama na sisi wanachama wetu ndio msingi mkubwa wa sisi kuweza kufanya kazi au kuweza kujua kwamba kwa namna gani mtandao unavyoenda mbele au kuweza kufanya majukumu yake kwa namna ambavyo inatakiwa kuyafanya. Lakini tunavyokuwa tunafanya kazi na wanachama lazima tuweze kujua wanafanya nini. Ndio sababu sasa tunakuja tunaandaa ziara za kuwatembelea kujua kwamba wanachama wako wapi, wanafanya majukumu gani, wanapitia changamoto zipi, lakini vile kuweza kuweka mikakati ya pamoja kuona namna gani ya kuweza kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi, lakini vile vile kuweza kuona ni nini cha kuweza kuwasaidia ili waweze kufanya kazi kwa bora zaidi. Pamoja na hayo, sisi kama mtandao tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Na kwa sasa hivi tumekuja kuwatembelea wanachama wetu ambao ni wa kanda ya kati kwa maana ya mkoa wa Morogoro, Dodoma na Singida. Kwa sasa hivi kama mtandao kuna wanachama 12, lakini mpango wetu ni mpaka mwisho wa mwaka huu at least wanachama waweze kufika 40. Kwa hiyo tutatembelea ambao ni wanachama wetu na wengine ambao sio wanachama lakini wamejikita katika utetezi wa haki za binadamu. Na lengo letu kubwa ni kuwa na jamii au kuwa na taasisi nyingi ambazo zinatetea haki za binadamu ambazo mwisho wa siku tunaweza kuwa na jamii ambayo inaheshimu na kutunza haki za binadamu.
Otana Nicholas Masawe ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TISA amesema kuwa ziara hiyo ina manufaa makubwa kwa wanachama.
Na kuishukuru vile vile THRDC imekuwa ni msaidizi kwetu katika kufanya shughuli zetu. Bila THRDC tungeweza tukakwama, lakini wao tunapokwama wanatusaidia kwenye machapisho, kwenye kutoa elimu, kutuongezea pale, maana wanasema binadamu hajitoshelezi pale ambapo tunapokwama. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Tunaomba zaidi mboreshe kama ile mnafanya, muwe na taratibu kama hivi kuwatembelea wanachama wenu, kutoa elimu vile vile na kuwasaidia kama itawezekana, labda financially, maana kuna kwenda kuwazungukia wadau inahitaji gharama. Pia THRDC ingeangalia hili jambo inawezaje kusapoti financially na kielimu vile vile, ili tuweze kufanya kazi kwa kujiachia zaidi.
Aidha, ziara hiyo imefika mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro na kukutana na Delfina Pacho ambaye ni msajili wa mashirika wa mkoa ambaye ametoa ushauri wake kwa THRDC.
Nimefurahi kutembelewa na wawakilishi kutoka THRDC na tumefanya maongezi ambayo yamekuwa very productive na nashukuru kwa ujio wao. Moja kati ya kitu ambacho nilipenda kuongea ama kusisitiza ni hii taasisi kuendelea kuhamasisha na kujenga uelewa kwa jamii, hususan mashirika machanga ambayo yanajishughulisha na masuala mbalimbali ya kijamii. Mashirika mengi yamekuwa yakiongelea swala la human rights, lakini kiuhalisia unakuta hawafanyi mambo yanayohusiana na human rights kwa sababu hawana uelewa mpana kwamba human rights inagusa maeneo gani. Kama tulivyokuwa tunajadiliana, human rights ni multisectoral, ni mtambuka, inagusa kila eneo. Legal rights zinagusa kila eneo. Kwa hiyo mashirika machanga ambayo yanaanzisha hizi shughuli, yanataka kwenda kwenye jamii na yanataka kugusia swala la human rights, wanatakiwa wajue ni jinsi gani human rights inagusa katika kila eneo. Ukienda kwenye
Sambamba na hilo, Joyce Peter ambaye ni mwanasheria wa shirika la Morogoro Paralegal Center ameeleza changamoto zinazosababisha ukosefu wa haki za binadamu.
Kuna
Changamoto kubwa ambapo wananchi wengi wanakuwa hawana uelewa kwamba haki ni nini, lakini pia wapi waweze kuzipata. Na pia changamoto nyingine ambayo wananchi wanakuwa nayo ni kwamba hata kama anajua haki yake ni nini, lakini hana kiasi cha fedha cha kutoka sehemu aliyoko kwenda kuifuata haki ilipo. Lakini pia tumeona mila na desturi ni changamoto kwamba mila sehemu fulani wanaamini kwamba mila yao haivunji haki za binadamu, lakini kiuhalisia ni kwamba haki za binadamu zinavunjwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia kuweza kuwasimamisha kwenye mambo yao ya mila na desturi. Tunashauri kwamba wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanajua haki ni nini na ni wapi pa kuweza kuzipata haki, ili kuhakikisha kwamba jamii nzima inapata haki zao za msingi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aweze kujua haki yake na pia amtendee mtu haki ili jamii iweze kuwa salama. Kwa hiyo tunakaribisha pia katika shirika letu ili kuweza kujua zaidi kuhusiana na haki na namna ya kuweza kuzipata hizo haki za msingi.